Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mgonjwa wa Ebola amebainika nchini Uganda, imesema WHO. Ripoti ya UNHCR yasema sasa elimu ya wakimbizi ni janga, na leo katika Kiswahili tutajifunza neno msutu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa Agosti 30 mwaka wa 2019. Karibu tuende sote. Wakati idadi ya watu waliokufa kwa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imevuka 2000, mgonjwa wa Ebola amebainika kwenye nchi jirani ya Uganda, limesema shirika la afya ulimwenguni WHO hii leo. Grace Kaneiya anaripoti kamili.
Taarifa hizi zimekuja wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akielekea DRC kuonyesha mshikamano na manusura, waathirika na watoa huduma dhidi ya Ebola. Msemaji wa WHO huko Geneva, Uswisi, Fadela Chaib amesema mgonjwa huyo ni mtoto ambaye alikuwa amesimamishwa kwa ajili ya uchunguzi wa kawaida mpakani huko Mpondwe, magharibi mwa Uganda.
This girl is age 9 years old.
Mtoto huyo wa kike ana umri wa miaka 9, ni raia wa DRC, alibainika na Ebola Uganda.
She's a Congolese girl.
Kwa hiyo alikwenda DRC kusaka matibabu ya Ebola akiwa kwenye bodaboda.
She's from DRC. She was tested positive for Ebola in Uganda.
Hatufahamu kama bado ni mzima au la. Sina taarifa za matibabu.
She was showing all the symptoms of an Ebola case.
Nachofahamu ni kwamba alifika mpakani akiwa na dalili zote za Ebola.
She was bleeding from the mouth, a rash, very, very sick, fever.
Alikuwa anatoka damu mdomoni, alikuwa na vipele na homa kali.
Tayari mamlaka Uganda zimechukua hatua wakati huu ambapo huko DRC watoto wanazidi kuathirika zaidi na Ebola. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema takriban watoto 600 wamefariki dunia kutokana na Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC tangu ugonjwa huo ulipuke kwenye majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri mwezi Agosti mwaka jana.
Kinanishirikishaka juu mamangu asaka kufa.
Huyu ni Stephanie, mtoto yatima. Mama yake alifariki kwa Ebola huko Mangina jimboni Kivu Kaskazini. UNICEF inasema Stephanie na watoto wengine wengi wamesalia yatima wakati huu ambapo idadi ya vifo vya Ebola ikivuka 2000 kati ya visa 3000 vilivyoripotiwa. Watoto 850 ndio waliambukizwa na 600 wamefariki dunia. Mwakilishi wa UNICEF nchini DRC Edward Beigbeder amesema mwelekeo wa maambukizi ya Ebola pamoja na vifo ni ishara ya kuchukua hatua zaidi ili kutokomeza ugonjwa huo, akisisitiza kuwa hatua zozote za kinga lazima zizingatie mahitaji pekee ya watoto. Hivyo amesema kadri idadi inavyoongezeka ni lazima tukumbuke kuwa wagonjwa hao ni mtoto, mama, baba, binti, kaka au dada wa mtu, na kila kifo kinaacha familia na huzuni, lakini pia hofu ya kwamba nao pia wameambukizwa ugonjwa. Kazi ya kinga na tiba ikiendelea, shirika la mpango wa chakula duniani WFP nalo linaendelea kusambaza vifaa vya misaada. Msemaji wa WFP Hervé Verhoosel amesema wanatoa misaada ya usafiri, bohari za kuhifadhi vifaa na miundombinu mingine, na kwamba wamejenga kambi tatu kwa ajili ya watoa huduma kwa wagonjwa wa Ebola.
Zaidi ya nusu ya watoto wakimbizi milioni 7.1 wa umri wa kwenda shule hawaendi shule, ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR iliyotolewa leo imebainisha. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Ripoti hiyo iliyopatiwa jina Ongezeko, elimu ya wakimbizi katika janga, inaonyesha kuwa kwa kadri watoto wakimbizi wanavyozidi kukua ndivyo vikwazo vinavyowazuia kutopata elimu vinavyozidi kuwa vigumu kuvivuka. Melissa Fleming, msemaji wa kamishna mkuu wa UNHCR, anasema.
Primary education, 63% are enrolled in primary education of refugees.
Ni asilimia 63 ya watoto wakimbizi ambao wanaenda katika shule ya msingi ikilinganishwa na asilimia 91 kidunia.
Compare that to 91% in the world. It gets really, really bad when you get to the secondary level.
Inakuwa vibaya zaidi unapofikia ngazi ya sekondari. Ni asilimia 24 tu ya wakimbizi hupata fursa hiyo ikilinganishwa na asilimia 84 kidunia.
24% of refugee adolescents are in secondary school, whereas compare that to 84% globally.
Kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi anasema shuleni ni mahali ambako wakimbizi wanapatiwa fursa ya pili. Tunawaangusha wakimbizi kwa kutowapatia fursa ya kukuza stadi na maarifa wanayoyahitaji kuwekeza katika mustakabali wao, na ndio maana Melissa Fleming anaongeza.
The barriers to refugee education get progressively higher for kids as they get older.
Vikwazo kwa elimu kwa wakimbizi vinazidi kuongezeka wanavyozidi kukua. Kwa hivyo hili linatengeneza mzunguko usiokuwa na mwisho.
So this creates never-ending cycle. So not
Usipokuwa na watoto katika sekondari, hawataweza kupata elimu ya juu hata kama ingekuwepo.
Education, even if that existed.
Kupungua kwa kasi ya kuwaandikisha wakimbizi kati ya shule za msingi na sekondari ni matokeo ya moja kwa moja ya upungufu wa ufadhili kwa elimu ya wakimbizi, imeelezea ripoti hiyo ya UNHCR. Matokeo yake, shirika hilo la kuwahudumia wakimbizi limetoa wito kwa serikali, sekta binafsi, mashirika ya elimu na wachangiaji kuwasilisha michango yao ya kifedha kwa mkakati mpya unaolenga kusongesha elimu ya sekondari kwa wakimbizi.
Na punde ni neno la wiki. Je, wamfahamu msutu ni nini? Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Wakati hali ya kisiasa na kiuchumi nchini Venezuela inazidi kuzorota, raia zaidi wa Venezuela wanakimbilia mataifa mengine ya Amerika Kusini, ambapo takriban raia milioni 4 wa Venezuela wameihama nchi yao. Kando na kuwepo hali mbaya ya usalama na ghasia, pia kumeshuhudiwa ukosefu wa madawa, chakula na miundombinu. Jason Nyakundi na ripoti kamili.
Miongoni mwa raia hao wanaokimbia Venezuela ni Fabiana, mumewe na binti yao ambao waliishi katika jimbo la Miranda kaskazini mwa Venezuela. Baada ya kupata habari kuhusu hitaji jipya la visa ya kuingia Peru kuanzia Juni 15, waliamua kuihama nchi yao kujiunga na dada yake Fabiana huko Santiago de Chile. Walifunga safari ya siku 10 ya umbali wa kilomita 7300 kuvuka bara la Amerika ya Kusini kuanzia kaskazini kwenda kusini, wakipitia Colombia, Ecuador na Peru, wakilenga kufika Chile. Walipata makao kwenye kituo cha mabasi. Hii imekuwa nyumbani kwa familia ya Fabiana kwa muda wa siku 2. Wameanzia safari Venezuela wakipitia Colombia, Ecuador na sasa Peru, wakiwa na nia ya kupata makao salama, huku wakiwakumbuka wale waliowaacha nyuma.
A cada rato mandan mensajes, como uno puede, y uno siempre dice, no, estamos bien, estamos bien, pues, para no decirle, generarle más estrés a ellos.
Familia yetu mara kwa mara hutuma ujumbe na kila wakati tunawajulisha tuko salama. Hatutaki kuwapa msongo wa mawazo.
No es fácil, pues.
Katu sikuwahi kudhani kuwa nitakimbia nchi yangu.
Además que yo nunca pensé salir de mi país, nunca.
Raia milioni 4 wa Venezuela wameihama nchi wakikimbia ukosefu wa usalama, ghasia na hali ngumu ya maisha. Wengi wamepewa makazi katika nchi ambazo zina changamoto za kujikimu. Fabiana aliuza mali yake yote kugharamia safari. Chile imekuwa kituo kikuu cha wakimbizi kutoka Venezuela na pia kwa wahamiaji, lakini wengi hawafanikiwi kuvuka na wao hulala kwenye mpaka kwenye kibaridi. Federico Luis Agustin ni mwakilishi wa UNHCR nchini Peru.
Algunos no tienen la documentación para poder hacerlo.
Baadhi ya watu hawana nyaraka zinazohitajika kuingia Chile.
Algunos han perdido los documentos de identidad, el pasaporte o la cédula de identidad en el transcurso, en el camino, los han robado o no tienen la documentación para acreditar el parentesco con sus hijos.
Baadhi wamepoteza vitambulisho vyao, hati za kusafiria wakiwa njiani au waliporwa. Wengine hawana nyaraka za kuthibitisha kibali cha malezi ya watoto.
Y todo ello demanda ciertos procesos por parte de las autoridades en frontera que hace que no puedan ingresar adecuadamente.
Vyote hivi vinahitaji mchakato mpakani na hii inazuia watu kuingia kwa njia ya kawaida.
Familia ya Fabiana ilirudishwa wakati walijaribu mara ya kwanza, lakini wameshikilia malengo yao kipindi hiki.
Si tú te trazaste una meta y un objetivo, tienes que terminarlo.
Iwapo utaweka lengo lako lazima ulifikie, bila shaka, bila kumweka mtu yeyote hatarini, hasa binti yangu.
Claro, sin poner en riesgo a nadie, especialmente a mí.
Hicho ndicho nataka kuepuka. Sitaki kumweka binti yangu hatarini na ndiyo maana nimemwondoa hapa.
Por eso fue que
Wakati wa jaribio la pili, Fabiana, mumewe na binti yao walivuka. Kwa sasa wana matumaini kuwa watakuwa na bahati nzuri kufika Chile na kuwa karibuni watajumuika tena na familia yao.
Na sasa ni muda wa kujifunza Kiswahili. Leo mchambuzi wetu kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi, anafafanua maana ya neno msutu.
Katika hali ya kawaida tu tumekwisha sikia watu wengi sana wakitaka kulifanya neno la Kiingereza kuwa la Kiswahili kwa maana ya partition. Kila mtu amekuwa akilitumia neno partition kwa maana ya Kiswahili akiwa na maana ya kutenga eneo fulani au kuonyesha eneo fulani. Lakini katika hali ya kawaida ya Uswahili neno partition lilikuweko tangu siku nyingi, yani aina fulani ya pazia linalotumika kutenga sehemu ya kitanda na sehemu nyingine ya chumba, ile tulikuwa tukiita msutu, na mpaka leo msutu lina maana ile ya partition katika mazingira ya ndani ya nyumba.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork. Weekend njema.